Kuna kitu nili notice after kuna jamaa alikuwa anakuwa interviewed pale. Somebody raised very serious questions about occultism. Na mimi niliona hiyo kitu to some extent ina make sense juu hata ukiingianga online usome stories za hizo macult nini, mostly wanatumianga like female. Juu mi hiyo kitu ilinihit na we nikaona there's something apart from hizo abductions, juu vile hiyo situation inakaa tu. Hata kuna mse fulani wa takataka alikuja kutoka hizi side za huko chini Embakasi. That guy said hakuna siku utaona takataka juu yeye maisha yake ni ya dump hizo ma waste management. Takataka imewrapiwa na hizo gunia za kupackage properties, kumaanisha there is something wrong na vitu zilikuwa zinaonekana hapo zimefloat hapo juu. Sasa watu walikuwa na point there might be something like maybe hizo mambo na cult apart from hiyo abductions, yeah.
Unaona the other thing pia, as much as hii inaweza kuwa ni scenario like as much as watu wana accuse the government, but still pia kuna zile part government imeplay. Like unaona kuna watu wa maandamano walikuwa abducted and Ivano, unajua ukishikwa na gari na hiyo gari haina number plate, hata mpige picha mjui haina number plate, watu wamefunika uso hivi.
Hamjui ni nani.
I don't know exactly kama uliona hii kitu time ya maandamano. Hata kesho I'm 100% sure utaona kuna magari zinakuja hazina hata number plate, hiyo number plate yao wanafunika and then they are like rotating.
Mapolisi.
Wamevaa kwanza civilian, wamevaa like majampa hivyo, mtu amevaa ni kama dust coat na kuna binduki anaji na kuna hao mapolisi hapo, au ndio wanakujanga hivi polepole, wanakushika, wakikushika wanakupeana, wanakuingia kwa gari na ina number plate.
Kai.
Imagine watu wajua hata mahali unapelekwa.
Kai. Kai.
If today watu wanaweza fanya review ya hizo footage zote zilikuwa hiyo wakati wa maandamano, watu wakiwa arrested, waangalie venye watu walishika watu wangapi. Mimi naweza kwambia if indeed hizo mwili bado ziko hapo mingi venye inaendelea, watu wanaendelea kutoa hizo mwili, it means there is somebody from the same same site hapo tu. Juu umeona siku watu wanakaa hapo, there is somebody hapo alicollide na hiyo team, because kuna watu wanalala hapo, in case gari kuja usiku watasikia hooting, na hao vijana hata ukiangalia ni kama wanataka hata kazi, so it means wataitwa, "Oye, kujeni kazi ya ku mwaga mwaga hizo takataka huko ndani."
The people wanakuja.
They participated. So hapo wanafaa kuanza na investigation kwa watu wenye nakaa pia around, wajaribu kujiuliza, because I am 100% sure mimi siwezi toka Westland na takataka kwa hiyo gari kubwa hiyo nini inaitwa hiyo Caterpillar ama sijui nini, nikuje nimwage, ama na lori nikuje nimwage hapo without the consent of the people living around. Watanipiga na mama gari yangu watapasua.
There's a woman alikuja hapo ku identify the body.
Aha.
Haki kama ungemuona ungefeel like hata mimi nilikuwa na feel ilibidi tu nitoke juu.
Ile yenye ilitolewa.
The first that woman.
Mwenye alikuwa ameshukwa nini piece za maroon.
Kuna woman Yeah.
Aha.
Somebody alikuja pale mpaka unaona like, guy, this is not good. Mtu anatafuta mtu wao na that's what is maybe imemhappenia juu is nowhere to be seen.
Oh, guy alikuwa anatafuta mtu wao.
Mtu alikuja ku identify hadi wakamtengenezea njia. Atafute mtu wao.
Alikuwa emotional kabisa.
Very emotional mpaka kama uko
Hata leo kama you guys mlikuwa mnaona, there is another lady pia, like people are really, watu wameumia sana hapa nje.
Wameumia mioyo.
Yani mtu amekuja akajaribu kuangalia huu mwili akapata pia hiyo si hiyo
Sio hiyo.
Sasa walikuwa wanaangalia aje na nini imeoza.
tena amerudishwa nyuma. Hey, unajaribu tu
Si amebaki
Yaani
kitu, kuna kitu wacha kwambia, kuna kitu na kuvuta tu, you can
mifupa.
connection fulani.
identify. Kuna ile tu unaweza sema I can identify.
Oh.
Unajua unaweza angalia mwili hivyo, unajua kama mimi saa hizi mtu anakuja kuna
Alafu iko na mienya. Kwani hiyo mili mbona iko kwa maji na iko na mienya?
nini nini
Tule tududu twa white.
Kumaanisha zishaanza kudecompose.
si ameshaanza kudecompose
Akiwa kwa maji.
Si uliona hata skin ni pale.
sasa. Simaje, wacha nikwambie, wacha nikwambie,
Eh.
Kumaanisha amekaakaa, lakini si wa kitambo juu angekuwa ameisha hivi.
the unaona the moment sasa there is no oxygen, circulation of oxygen inside your body sasa hivyo, so itamaanisha itaanza kudecompose. Sasa venye kwa hivi itaanza tu it's like sasa ni kama unajua pale kuna matope matope pia, as much as ni maji maji pia kuna matope matope, and then it's not a clean water. So itaanza sana, yani itaanza kuyeyuka. Kuna zile kuna mguu alikuwa anabeba pale nje, yani hizo zinayeyuka,
Yeah.
Eh, lakini walikuwa na nguvu.
zinayeyuka.
Walitoa nguvu wapi ya kuchukua mguu na kuinua juu?
Mimi hata kwanza kukaribia.
Why were they doing that?
Now let me tell you something. Unajua kuna mahali inaweza kufika mpaka una feel like ushaikasirika.
Yeah.
Wewe hujaikasirika ukachapa mtoto mdogo mpaka ujue mbona umemchapa aki, mpaka unaweza kuregret aki, hiyo ni kofi yote.
Oh, by the way.
To my amazing people, my name is Edgar Odhiambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Nishazoea hivyo, lakini leo niko na watu wengi hapa. Wacha tuanze huku nyuma.
Okay, my name is Caleb 254.
Tuko na Caleb and then tuko na sasa na mama yao, mama yao, mama ya watu wa sana sana. Historia yako mwenyewe ilikuwa imeshika sana Gulf. So tuko na Ivano TV. Ivano, tell the congregate ama no, congregation, waambie venye mambo iko leo. You know this is the first time. Hey, wacha niwaambie kitu moja. Unaona huyu Ivano, I don't know exactly. Atupatanangi ama ni kila mtu ako busy. Juu hatujaifanya interview. This is the first time you're doing an interview. Hakuna yani tunapiga hata si hata interview. Hizi interview nimezoea kuulizana maswali najibiwa. Lakini this one hii hata si interview. We have never done an interview, si ndio?
Yeah, actually we haven't.
But it's great. Ivano is here. We are with Ivano. So umejua tumetoka
Kware.
Kware. So guys, Kware haijakuwa rahisi. Unajua Kware kuna mambo mingi. And then imagine hiyo time tumekuwa Kware, umesikia hiyo story ya huyo jamaa inasemekana yeye ndio sasa the main suspect.
Huyo mwenye anaitwa Collins.
Hmm?
Nimeona Citizen wamepost, kila media imepost. Huu maoni yako ni gani, Durga, by the way? Juu huyo jamaa inasemekana ameua watu 42 na wenye ameua alianza na bibi yake 2 years ago. Sasa watu wameenda pale wameshambulia Citizen, wanawauliza 2 years ago watu wasaidia bibi hawajawahi jua kama huyo bibi aliuliwa. Watu wameenda pale, yani hakuna mtu anasaidi na hiyo story, unaona?
Unaona, by the way, realize, wacha nikwambie kitu moja. Leo pale Kware watu wa Citizen kwanza walikuwa wamepigwa marufuku.
Ah, si hata sio leo, hata jana hawatakikani kabisa kabisa. Imagine wanawapiga na mawe. Unajua ni kwa nini? Siku ya kwanza nasikia walienda kusema, kwani kuna nini?
Kama kuna gari imebonda mtu mahali. Something like, unajua ni Outer Ring, Outer Ring haikosangi maneno kama hizo.
Oh.
One of the most dangerous roads in Kenya.
So guys, we are sorry. Siku ya kwanza Citizen inasemekana hawakutangaza the real number yenye walikuwa pale. So ndio maana unaona watu hawataki Citizen kabisa pale. Na watu pale wako na machungu. Ume notice?
Umejua, first of all imagine like you have given yourself, umeenda pale kufanya hiyo kazi. First of all hakuna mtu tunategemea ni kama at the end of your process utalipwa. And then kitu kingine unapata like watu wana volunteer kuwaletea mask, kuwaletea hizo surgical, sijui hizo gloves, na government iko, imagine. And the worst part of it, wewe hebu angalia tu Sakaja amefanya nini? Unajua watu, nilikuwa najaribu kusikia tu maoni ya watu kwa ground. Najaribu kuguzia tu governor. Najaribu tu kuguzia governor kwa mbali. Ya hapa kama wewe ni TV fulani wanakuambia umetumwa. My friend, utatoka mbio. Wataki kusikia story ya governor. Juu governor, imagine the opposition leader alikuja. Tumemwona pale amekuja.
Na Sifuna.
Sifuna wamekuja hapo, Senate of Nairobi wamekuja hapo. Kuna watu hawajakuja, watu kama hadi women rep wa Nairobi.
Hata MPs from different constituencies.
Is like ni kama watu wengine wanahisi ni kama they are siding, wana side na hizo story, unaona? Mbona hata umejua kuna vitu vingine ikifanyika as first one of the people wewe ndio ulikuwa elected. Unafaa kuwa unasimama, unakuja unaambia watu this is not right, this is not right, this is not right, watu wanajua exactly what to do, unaona? This is not right, unaambia watu this is not right. Watu wanajua exactly what to do. But unfortunately hapa kuna watu walikuwa wanaongelea hiyo kitu. Kila mtu alikuwa amenyamaza. Sasa watu wanakasirika. Unajua huwezi kuja tu eti
Umeikata hivi.
ni kama umenyamaza. Ni kama umenyamaza tu. Umenyamaza tu, wewe ni official, you are elected, instead of coming through for these people, umenyamaza tu unaangalia watu.
Lakini pia watu wanasema opposition leader angekuja juu hata alikuja na hakuna kitu alisaidia.
Unajua politics is a game, eh? Politics is hii ni game. But as much as ni game, kuna ile sign ya kuonyesha watu as much as this is happening, I'm still with you guys. I'll do anything possible to make sure that I protect you. As opposition leader, what he did, make, yani ile kuhakikisha tu kwamba unajua as a leader, as much as this guy kuna watu walimvutia hiyo wakati aliyekuwa pale kidogo kidogo hakupata, lakini kuna people who believed in him. Unajua the moment uko na follower, there are people who believed in you. Ile kufika tu kwake pale ilikuwa inaonyesha kwamba indeed this guy ako remorseful and also ana sympathize na sisi on what exactly is happening as per country, unaona? Unaona? But sasa watu wengine wamenyama. Mimi unaona the reason as to why hii kitu imekuwa kubwa sana ni hiyo story ya maandamano. And then kuna people walienda missing.
Kuna watu walienda missing. Imagine nilikuwa nafika City Mortuary, unapata familia wanasema tangu 25th sasa hatujaona mtoto wetu, that's why tumekuja hapa kujaribu kutafuta. Anaanza kupakua mwili, ushaona mpaka mtu sura yake haionekani vizuri, ajui mtoto wake alivaa nini hiyo siku akitoka. Anajaribu mpaka anapagua, anaangalia mguu, anakuwa na alama fulani kwa mguu, anapata si wake. So the incident venye imefanyika hapa, kila mtu ana feel tu like sasa ungeenda City Mortuary, hey, nakwambia watu wanakimbia huko City Mortuary kwenda confirm.
Lakini hata
As much as hujaona mtoto wako for that period of time, na hiyo story venye nasikika hapa ya Kware, kila mtu anakimbia huko kwenda confirm because huwezi jua, unaweza kaa hivi kama nimeanza kusikia eti report zinaweza toka City Mortuary eti some of the people walikuwa victim. Unasikia pia wengine wanasema kwamba walikuwa na hizo nini za
Uongo, hawakukuwa na hizo vitu.
Lakini umesikia rumors walikuwa wanaisema hivyo.
Uongo. Na hebu nikuulize, why all ladies? Why all ladies?
Nikwambie kitu moja. Unaona when somebody targets ladies, akona motive about it. Hauwezi kuwa una target tu kitu. Like everybody has a target ama there is a motive on what is happening. And tulikuwa na NIS, National Intelligence Service. Au ni watu wa kudetect crime before it happens. Au watu waache kukuja tu wakati wana it is like now they are handing over to DCI wapige investigation, yet they are like the nini wanafaa kuprotect ndio hiyo kitu si happen, like they are preventing a crime from happening. Au wamekaa tu, unajua ni kuna watu wanakula tu salary for free. They're supposed to be detecting hii kitu kabla haijafanyika. And saizi wanakuja wanatuambia eti DCI walienda sijui nini nini wakapata mtu sijui from mtu kijana from Kayole, the name sijui ni Collins, wameanza kumleta kwa limelight.
Lakini wacha ni
Mbona saa 9 ya hiyo siku yenye wanajua kwamba people are almost going to watu wanapanga kwamba Tuesday, Tuesday, Tuesday.
maandamano. Hebu nikwambie, alafu unakumbuka ile story ya Shakahola?
The massacre.
Mbona nilikuwa naona watu huko ni watu wenye walikuwa wamevaa hizo nguo, magloves, hizo mamiwani. Si uliona walikuwa wamevaa hizo nguo? Lakini hapa hata hakuna mmoja, hata hawapeani hizo nguo. Yaani
Now, let me give you this. Unaona the scenario that happened huko inaitwaje the Shakahola massacre. Unapata hiyo point, hiyo time walikuwa wanafikiria kila kitu, like walikuwa wanafikiria, walikuwa na main center, walikuwa washajua ni huyu huyu ndiye amesababisha hivi, and then the blame was not only to the government. At that moment they had somebody to point fingers at, yenye ilikuwa ni pastor wetu mhubiri Mackenzie mwenyewe. Walikuwa wanajua kila kitu, they are pointing fingers at Mackenzie. Hiyo walikuwa na mtu like there was somebody, the publicity ilikuwa inalegezwa kwake, kila mtu anaangalia. Lakini in this occasion this is happening where Kenya wako katika crisis, wana feel like, oh, the government wametuachilia, the government doesn't care about us, and the Gen Zs wanahisi let's do something, we need to have a change. You know the moment kumekuwa na hizo and then hiyo mambo na judicial killing, watu walikuwa wanauliwa hiyo time ya maandamano. Unajua watu walikuwa wanauliwa maandamano, watu wengine wanakuwa abducted. Now they feel like watu wame lose mpaka trust na government. Watu sasa wame lose mpaka trust na government. So vitu kama hizi zikifanyika, they feel like government yetu ni kama they are responsible. Kila mtu anahisi tu like some of them wanasema, some of them kwa sababu tu wengine wamepotea tu, wanasema they are the victims of, wako victim wa hizo maandamano, ndio wamefanyiwa hivyo. But indeed wasichana wamekuwa ni wengi for real. Hata leo venye nimekaa huko, ladies indeed, I don't know exactly why this kind, mimi sijui mbona watu wanafanyia hivyo wasichana, because wasichana ndio walikuwa wengi.
Ah, si mambo na wasichana ndio walikuwa wengi, mwanaume ni mmoja tu. Wasichana ndio wametolewa hapo. Ama hii kitu unaona wewe ni human trafficking ama ni organ harvest ama inaweza kuwa cult.
Kidogo. Kuna kitu nili notice after kuna jamaa alikuwa anakuwa interviewed pale. Somebody raised very serious questions about occultism. Na mimi niliona hiyo kitu to some extent ina make sense juu hata ukiingianga online usome story za hizo macult nini, mostly wanatumianga like female. Juu mi hiyo kitu ilinihit na we nikaona there's something apart from hizo abductions, juu vile hiyo situation inakaa tu. Hata kuna mse fulani wa takataka alikuja kutoka hizi side za huku chini Embakasi. That guy said hakuna siku utaona takataka juu yeye maisha yake ni ya dump hizo ma waste management. Takataka imewrapiwa na hizo gunia za kupackage properties, kumaanisha there is something wrong na vitu zilikuwa zinaonekana hapo zimefloat hapo juu. Sasa watu walikuwa na point there might be something like Maybe hizo mambo na cult apart from hiyo abductions. Yeah.
Unaona the other thing pia, as much as hii inaweza kuwa ni scenario like as much as watu wana accuse the government, but still pia kuna zile part government imeplay. Like unaona kuna watu wa maandamano walikuwa abducted, and at the end of it the likes of akina Denzel, tuna mwili zao zikifloat kwa hizo quarry, hizo ma site yenye ziko huko, hizo dam Juja.
Dam. Juja.
Unaona like there is something also, as much as hii inafanyika, but also government kuna part ilikuwa ina play, because huwezi niambia wewe Ivano, unajua ukishikwa na gari na hiyo gari haina number plate, hata mpige picha mjui haina number plate, watu wamefunika uso hivi.
Hamjui ni nani.
I don't know exactly kama uliona hii kitu time ya maandamano. Hata kesho I'm 100% sure utaona kuna magari zinakuja hazina hata number plate, hiyo number plate yao wanafunika, and then they are like rotating.
Mapolisi.
Wamevaa kwanza civilian, wamevaa like majampa hivyo, mtu amevaa ni kama dust coat na kuna binduki na kuna hao mapolisi hapo, au ndio wanakujanga hivi polepole, wanakushika, wakikushika wanakupeana, wanakuingia kwa gari na ina number plate.
Kai.
Imagine watu wajua hata mahali unapelekwa.
Kai. Kai.
If today watu wanaweza fanya review ya hizo footage zote zilikuwa hiyo wakati wa maandamano, watu wakiwa arrested, waangalie venye watu walishika watu wangapi. And pia mimi saizi nafikiria tu if the au maGen Z venye saizi watu wako sama mature na wako na intelligence when it comes to mambo na IT, watu wa create tu app fulani yenye tunaenda huko, unaona kama eCitizen vile tunakuwa nayo, tukue tuna app fulani, kila mtu aenda post watu walipotea on 25th, 20, hiyo day 25th, ama anybody who was abducted hiyo during hiyo history ya maandamano, watu wekee huko mapicha zao tuone, because the number is still rising.
Na hiyo mili,
Hata kesho abduction utajua watu watakuwa abducted.
hebu nikuulize, hiyo mili wewe unaona ilifika hapo aje? Watu
Umejua, and then wacha nikwambie Ivano, hizo mwili venye zimefika hapo, there is somebody like for mimi, unajua according to watu wa kwetu, watu wajui kufanya tu vitu kufanya fanya hivi vitu as a dumping site. We need to know how many hii swali igeuza ikakuwa dumping site. We need to know how many people wanarushaga takataka hapa. Yeah? As a dumping site there is like a regulation, like a regulatory system yenye wanafaa kujua ni watu gani wanarushaga hapa takataka, because huwezi niambia, unajua kama hapa hizi manyumba wanakuwa wanazi collect, wakisha collect takataka wanakuja wanaenda kumwaga.
Oh, exactly.
So kuna watu wanakujaga pale kwa mlango wako wanakwambia takataka, wanabeba vizuri wanaenda kumwaga. Hao watu pale wanamwaga, there is a time pia utapata kuna kama is a dumping site, ikifika point fulani hivi zikuwa mingi sana itachukuliwa, zinafanyiwa recycle nini nini. Au watu watuambie tu ni gari gani zile ama which company so far zimekuwa wakitupa hizi vitu, yani wakitupa takataka hapa, and then from there investigation. Huwezi niambia hii si mtu alikuja tu na nini, hata kama hawezi kuja na mkokoteni. Huyu ni mtu lazima kuja na gari
Si ndio?
Lori.
na lazima kuja na lori.
Na
Na sio
Ndio watu
ni watu wengi.
mmoja.
na watu hata anaweza kuja tu watu wawili, bora tu zishawekwa pale ndani, hata inaweza kuwa lori moja tu. Hizo lori zimekuwa zikifanya hizi mambo na constructions.
Hiyo lori haiwezi dump hivyo, lazima utoe mwili unatupa.
Juu hiyo ile place vile inakaa
Yeah.
Hakuna njia ya
gari haiwezi fika.
So it means kuna watu, there are people wenye walikuwa wanafanya hii kazi as a dumping site, walikuwa wanakuja.
gari hapo.
Sasa kitu wanafaa kutuambia ni as a dumping site ina serve watu gani? Not only the community, there are people also from outside wanataka kutupa takataka, and they also need to ask for permission from the local authority na wale watu ambao pia wanaitoga nyumba kumi, because hao ndio wanajifanyaga. Saizi wacha nikwambie, huwezi enda pale unataka kujenga nyumba tu, utasikia tu hata kuna space umeona mahali unataka kujenga nyumba, there are people from nowhere. Imagine bado hajafikia nini the national government, but hapa tu kuna manyumba 10 washakuja, oh, unataka kujenga aje nyumba hapa? The same same way it happens. Wakiona gari kubwa ikuja kumwaga takataka hapa, utaniambia tutamwaga takataka. Mimi naweza kwambia if indeed hizo mwili bado ziko hapo mingi venye inaendelea, watu wanaendelea kutoa hizo mwili, it means there is somebody from the same same site hapo tu. Juu umeona siku watu wanakaa hapo, there is somebody hapo alicollide na hiyo team, because kuna watu wanalala hapo.
The people wanakuja.
In case gari kuja usiku watasikia hooting, na hao vijana hata ukiangalia ni kama wanataka hata kazi, so it means wataitwa, oye, kujeni kazi ya ku mwaga mwaga hizo takataka huko ndani, they participated. So hapo wanafaa kuanza na investigation kwa watu wenye nakaa kaa pia around, wajaribu kujiuliza, because I am 100% sure mimi siwezi toka Westland na takataka kwa hiyo gari kubwa hiyo nini inaitwa hiyo Caterpillar ama sijui nini, nikuje nimwage, ama na lori nikuje nimwage hapo without the consent of the people living around. Watanipiga na mama gari yangu watapasua.
Simu yako hairecord.
Hata kuna msee alisema that dump yard iko na barabara za kuingia kama tatu.
Kuna ile tulipitia Chum, kuna hiyo mahali kule wall inaenda kwenda Njenga na kuna side ingine, so kumaanisha ile place vile iko exposed to many things. Mtu anatokea tu any side na anafanya mambo yake.
The other thing pia ningetaka hapa within pale watu wanaishi, there are people who have CCTVs. Huwezi niambia every access to the premises kukose na CCTV. Kuna mtu hata ni yake tu ya kumanage, but inaweza shika barabara kidogo Kidogo.
kidogo.
Wakianza kufanya tracing hata hizi za barabara, wanaweza tuonyesha gari gani zilikuwa Zinaingia huku because we have CCTVs.
zinaingia huko. Hata hizo nyumba ziko hapo.
Watu watuambie tu, because me personally, if I was these people wamekimbia kwenda kutafuta mtu kwenda sijui, according to them wanasema ni that person. Mimi na feel tu that person hawezi fanya hizo kazi kwa peke yake.
Ebu nikuulize, what about Paris Andika mwenye anasema aliota kuhusu Josephine sister yake? Hiyo story wewe mnaichukulia aje nyinyi?
Unaona hiyo possibility 100%, this is a true thing and it normally happens. Kama wewe personally you believed in these traditions, their norms.
Spirituality.
Before hizi vitu zote zikuje, there are people who inherit this. Unajua it is possible for you to inherit. Kuna vitu tulikuwa tuna inherit. Unasikia mtu atakwambia hii kitu itafanyika na itafanyika. Usiende leo huko utapata ajali, na wewe unaenda unapata ajali. There are people who have it. And then people, watu wanaota. Watu wanaota. Hiyo ndoto hukuja. It is possible. The dead, the living and the living dead, wale watu wamekufa, they normally communicate. And they communicate to people who are closer to them. It is possible. So hiyo story 100% is possible.
Kama tuiweke 50-50.
Mimi naona Unaona kuna nyumba zilikuwa hapo ziko na balcony, watu wamekaa wanaangalia ile site direct.
Mimi naipea 70.
Mimi naona huyu mama ni kama maybe kama anakaa hiyo place, ni kama aliona kutoka kwa hizo mabalcony juu kuna magorofa refu hizo activities, maybe aliona kitu suspicious, akatry way ya kusema siwezi sema nitajiexpose.
Akaona nini? Akaona hizo mili zikitupwa.
Unajua sasa Kenya imefika mahali watu wa trust nini.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Akasoma akaona akisema ni dream inaweza kuwa better juu ukiangalia this other side unaona hapo kwa police station kuna ma high rise building hapo hivi. Mtu hata akiwa balcony na mahali ameanika nguo ataona kuja ile place yote vizuri sana.
Ataona by the way, by the way.
But the other thing pia inaweza kuwa ni dream juu when you look at this lady, they are looking for their lost kin pia. So there is a possibility that is was something that yeye personally it was a dream. And then it is possible pia tukitafuta wale watu wazee wa kitambo, unajua ona wana hii kitu, and then we ask them, you guys as hao watu wa ushago wa kitambo tu watupe ka hint, is it true that the dead normally, because mimi hata nimesoma Bible,
The seers.
Communicate.
nimesikia ili walikuwa na communicate nini nini, nimesoma zile traditions, the heritage.
Hata mimi niliona. Yaani Mungu anaweza kukuongelesha kupitia ndoto. Pia mi nimeona.
So people just have to believe that the lady waone venye iko, because currently they are also looking for their lost kin, which is also a very painful.
Hata uliona kuna mtu alikuja hapo. There is a woman alikuja hapo ku identify the body. Haki kama ungemuona ungefeel like hata mimi nilikuwa na feel ilibidi tu nitoke juu.
Ile yenye ilitolewa.
The first that woman. Kuna woman
Mwenye alikuwa ameshukwa nini piece za maroon.
Yeah. Somebody alikuja pale mpaka unaona like guy, this is not good. Mtu anatafuta mtu wao na that's what is maybe imemhappenia juu is nowhere to be seen.
Oh, guy alikuwa anatafuta mtu wao.
Mtu alikuja ku identify hadi wakamtengenezea njia. Atafute mtu wao.
Alikuwa emotional kabisa.
Very emotional mpaka kama uko
Hata leo kama you guys mlikuwa mnaona, there is another lady pia, like people are really, watu wameumia sana hapa nje.
Wameumia mioyo.
Yani mtu amekuja akajaribu kuangalia huu mwili akapata pia hiyo si hiyo.
Sio hiyo.
Sasa walikuwa wanaangalia aje na nini imeoza.
Tena amerudishwa nyuma. Hey,
Si
Yaani
unajaribu tu kitu, kuna kitu wacha kwambie, kuna kitu na kuvuta tu, you can
amebaki mifupa.
connection fulani.
identify. Kuna ile tu unaweza sema I can identify.
Oh.
Unajua unaweza angalia mwili hivyo unajua kama mimi saa hizi mtu anakuja kuna
Alafu iko na mienya. Kwani hiyo mili mbona iko kwa maji na iko na mienya?
Like
nini nini.
Tule tududu twa white.
kumaanisha zishaanza kudecompose.
Si ameshaanza kudecompose.
Akiwa kwa maji.
Si uliona hata skin ni pale.
Sasa si maji, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kumaanisha amekaa, lakini si wa kitambo juu angekuwa ameisha hivi.
Unaona the moment sasa there is no oxygen, circulation of oxygen inside your body sasa hivyo. So itamaanisha itaanza kudecompose. Sasa venye kwa hivi itaanza tu ku, it's like sasa ni kama unajua pale kuna matope matope pia. As much as ni maji maji pia kuna matope matope, and then it's not a clean water. So itaanza sana, yani itaanza kuyeyuka, Kuna zile mguu, kuna mguu walikuwa anabeba pale nje. Yani hizo zinayeyuka.
Yeah.
Lakini walikuwa na nguvu.
Zinayeyuka.
Walitoa nguvu wapi ya kuchukua mguu na kuinua juu?
You know, mimi hata kwanza kukaribia.
Why were they doing that?
Now let me tell you something. Unajua kuna mahali inaweza kufika mpaka una feel like ushaikasirika.
Yeah.
Wewe hujaikasirika ukachapa mtoto mdogo mpaka ujui mbona umemchapa aki, mpaka unaweza kuregret aki ni kofi yote nimepiga mtoto.
Oh, by the way.
Because kuna kitu inakushika tu, ama ushaipata like kuna tu time nyingine tu ulikuwa umeshtuka tu kuona kitu mpaka ukasikia ni kama mwili wako ni baridi.
By the way.
Yeah, ina freeze.
Imeenda ukafreeze mara moja mpaka unaanza kupumua baadaye. Juu kuna kitu inaweza kushtua. The same same way mpaka unakuwa na ile courage.
Lakini
Have you ever had like mtu amefika a point that I don't give, like wewe nipige risasi nipige. Unajua watu hata maandamano, mtu amefika ile point ya ako ready for anything.
Yeah.
Mpaka unadhani ni kama huyu ameingiwa na wendo wazimu, lakini hapana. There is something inamdisturb mentally. Na it's like imekuwa triggered na what exactly is happening. Unaona kama polisi ameona rafiki yake, yani jamaa akiona rafiki yake aliuliwa during maandamano na kwa mwezi amekuwa ni kijana anajituma. Now the next time akiwa kwa street, hata umwambie nini, yeye ana feel tu pia mimi ni uwe niende nikatafuta nikapata rafiki yangu, nikakuwa na rafiki yangu tuendelee na maisha.
Alafu unafikiria hao watu kuna kitu waliadago before waekwe kwa hizo magunia, before wauliwe?
Now my other thing ni hao watu waliteseka, waliteswa vibaya sana.
For real.
You know, ikafika point unakatakata mtu mkono, unakatakata matiti.
Wacha nikuulize, unafikiria sasa walifanyiwa aje juu? Unafikiria ni kwa nini waliuliwa yani? Waliuliwa kwa nini?
You know, we tend to believe that there is a cult. This is not the first time tuliona ule demu wa Roysambu.
Rita Waeni.
Unaona hiyo time it happens.
Yeah.
Kuna watu wengine, let me tell you something. Kuna watu wengine, I don't know exactly what unaweza sema sometimes. Unajua men wanakuwa, and this is something that hata mi personally nikifeel, hii ni mtu mwanaume ndiye alikuwa anafanya kitu kama hizi. This is not a lady. Iwezi fika hiyo point ya unakuwa na wewe nyama kufanyia msichana. As much as nyinyi unasikia wasichana wanachukiana, but nyinyi mnachukianaga kupigana watu makofi, naweza kudunga kisu tukipigania mwanaume na hiyo sorry. Lakini at extent sasa umeanza tu unakata hii, unakata hii, unakata hii, unakata hii.
Kuchop mtu
Now that is where
Na according to the rumors, bado kuna some parts of the body zenye haziko.
haziko. For example kama ule lady,
unaona kama ile yenye imetolewa leo, nusu huko hakuna.
Eh, nusu hakuna.
Unajiuliza
Na ilikuwa imewekwa kwa gunia na usimuliona mpaka manguo. Manguo zilikuwa zimewekwa hapo.
hiyo jacket hiyo inakaa red red hivi.
Eh, sasa unajiuliza zilienda wapi nini? Hizi parts zingine ziko wapi? Na ilikuwa imewekwa tu kwa gunia vizuri.
You unaona history ya kukatakata watu
si ndio?
Hmm?
na kufanya fanya hizi vitu.
Mm.
Nilikuwa nasikianga tu Nigeria. Mimi nilikuwa nazionanga tu kwa TV.
Eh, hata mimi nazionanga.
Nasikia tu Nigeria.
Mm.
Imefika mpaka point unaweza shuka hata wa Nigeria joko Kenya.
For example kama ukiangalia ule lady, that lady, unajua ingekuwa ni normal, hii imeisha, achana tu.
Eh. Mm. Ile kamera imezima. Mm.
So kumaanisha that huyo mtu alikatwa nusu juu kama angekuwa full body yake, si bones zingebaki?
Mm. Mm. By the way, juu bones za huku ndio ziko, si uliona?
Si bones kumaanisha angekuwa full mpaka chini.
Eh.
Kumaanisha na hizo nguo zilikuwa hapo, maybe kuna somebody alimweka akaleta part moja.
Eh, eh,
Ni lazima ikuwe ni mambo ya family. That woman ni kama aliuawa either mambo hizi mambo za failed marriages, mtu ana hizo ma GBV.
eh. Domestic violence. Eh,
So mi niliona vile niliassess ile situation of that lady is something like that, na huyo mtu alimuua akashindwa atafanya aje.
eh, eh,
Juu lady mwili ilikuwa inakaa kubwa, the only way angefanya okay,
eh. Ah, ah, si inafura.
Tajua maji.
kumaanisha the only thing angefanya ni apeleke in two pieces ndio ikuwe rahisi kuleta juu huu mwanamke angekuwa nusu.
Eh. Oh, isiku Ai, hapana. Mimi I disagree with you juu hata hao wengine wenye walitolewa ilikuwa about family. Ah, ah.
Watu ni wengi.
Watu ni wengi.
But there's a lot.
Eh?
Me personally, there is an advice I'm advising the government.
Eh.
Walete rescue, walete watu and walete tu watu wenye kuja kutoa hizo mwili, na ikuwe ni kwamba the people will be there to look.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Wale watu wamejitolea wapewe tu the exact equipment that are needed.
Mm.
Hata hiyo chopa, nilisikia kuna mtu alisema walete chopa, walete za kwenda watu kwenda kuguzaguza zile magunia ziko huko, kazi ni kuweka tu kuhook.
Mm. Mm.
It is, by the way, that is the easiest way.
Hata crane.
Walete chopa, wakishaleta chopa ikuwe ikizunguka tu hapo, jamaa na hang hivi anakuja na hook, inavutwa inatolewa nje, ana hook.
Mm. Mm.
It will be easy, it will ease in this, but the government wanajua exactly, but so far they have done nothing.
Mm.
Wangekuwa waache kuleta mapolisi. Those people wataki police officers wenye wakuwa hapo, sijui wanatungoja mpaka.
By the way,
Hapana,
Wanaambia watu songa
hawataki.
wakuja tuna chopa, wakuja tuna chopa.
songa.
Si unaona kama leo tumejicontrol kabisa.
The process itakuwa too smooth, itakuwa too smooth.
Hakuna haja ya polisi.
Unaona? The process itakuwa too smooth.
Ni ukweli.
Mimi that is the only thing I'm asking the government to do. Waache tu story mingi, wafanye hivyo. Tuone venye itakuwa.
Hata ukiangalia ile
Because mimi personally na believe bado kuna mamwili pale.
Kuna mili, kuna mili.
ukiangalia huko there is a lot zimefungwa na hiyo kamba ya kupaki. Unaona kama ile kamba ya mtumba ile, that kuna a lot of things zimefungwa na huyu msee wa takataka alisema like there is no way takataka inatupwa hivyo juu yeye amekuwa hajaiona. Inakuwa watu wanaisalvage, wanatafuta valuables, wanaimwaga tu. Sasa hizo zenye zimefungwa zina raise a lot of questions. There's something, there's a lot there.
Alafu wachani niwaambie kitu ingine, hata maybe kunaweza kuwa walifungulia, kuna mili zingine zimefanyiwa sarakasi huko zisiwahi float, si ndio? Jua watu ai, lakini hiyo manzi hii Kenya yenye tunakaa ni ya wanyama.
Ni kama unaweza pewa hizo mwili alafu ambiwe ufungie mawe ili iende chini, lakini saa watu walikuwa na ile haraka yao, want just to dispose venye tufai kuwa na hizi mwili hapa sana, tufanye haraka haraka, wakaenda tu
Si ndio? Haraka.
Save time.
kumwaga to save time. So kama kuzipaki hivyo save time, you see.
Lakini hao watu walikuwa wamefungiwa mahali ama kulienda aje? Yaani hiyo kitu inaumiza kabisa. We.
I think the government, hata si government, Kenyans at large, you guys, you need to post, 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 post those people who have been missing.
Yeah.
Because kama zile mwili hazija bado zidispose sana, inamaanisha it is around kuanzia mwezi wa 4 ikiendelea mpaka saizi mwezi wa 7. Ndio maana hizo mwili bado hazija decompose sana, because kama ni mambo na January huko, hizo ndio maana tunaweza pata kwanza kupata ma skeleton.
Na msidanganye ni za nini, ni za maandamano. Hizo mili sio za maandamano. Na kama ni za maandamano, unakumbuka vijana ndio walikuwa wanavunja duka za watu, sio mademu. Kwa nini mademu ndio wako hapo?
Another thing,
Let me give you this. Hapana, let me give you this about maandamano. Maandamano was peaceful. It was really, really peaceful until what I don't know exactly. It means that people were paid.
yeah.
People, goons were paid. And ukiangalia kwa social media, wakuja wakaanza hiyo mambo na uwizi.
Ndio tujulikane ni Gen Z.
It was totally not there. When you remember exactly on Tuesday, #OccupyParliament, there was nothing like uwizi. Mwizi ulikuwa unaona akipatikana, wanamsalimia vizuri, alafu wanamhand over kwa ile lori. So with the time sasa ya Thursday, watu sasa people started funding goons to come and also join the team so that waanze kuharibu.
Yeah.
And I'm 100% sure there are people. Mpaka kuna video ilienda ikianza kucirculate wanasema eti Mike Sonko ndiye alikuwa amelipa goons.
Hapana, sio yeye.
No, that's a video. Me, I'm talking about a video. But totally, but we know exactly that there are people who are paid kukuja kuharibu hiyo maandamano. Because imagine siku ya kwanza ilikuwa smooth. People were there with their handkerchiefs, bottles za maji hapo na magas mask zao. Ruto must go. Ruto must go. And it was peaceful. Ikaisha hivyo, watu wakauliwa wenye walikuwa wanataka kuuliwa hiyo siku, ama wenye walikuwa wamepanga, polisi walikuwa wamepanga waue, wakawaua. I was there, siwezi kudanganya. I was there seeing people. Erickson, one of the people mwenye alikuwa amevaa hiyo nini ya butchery. Hiyo siku alikuwa ameambia mama yake anaenda ku, you know that story ilinitouch to an extent. Kesho yake nilikuwa mortuary kumuona Erickson.
Kumuona mwili.
Nikapata mama yake ako huko tayari ashafika. Nikapata mama yake, nikapata nani anaitwa nani mama yake, nikapata Boniface Mwangi. Mama Erickson alikuwa ameisha.
Kaya.
Akisema venye mtoto wake aliachana na yeye akienda ku nini? Akienda akaambia mtoto wake alienda ku nini nyama. Ku nini?
Kuuza.
Hapana, alienda kuendea nyama ndio arudi au.
Kuendea.
Sasa hiyo time akapatana na mavitoko akasema hapana, hii government imekuwa kutukalia sana. Siwezi fungua biashara na mandugu zangu, marafiki zangu wote wameenda maandamano. Wacha tukapigania haki yetu. Huko alikuwa, imagine hata hakuwa na mawe. Alipigwa risasi without even a mawe. Hakuwa tena mawe. Jana akaanguka chini. Hapo ndio akabebwa akakuwa wrapped, hata kwanza kubebwa saa hizo. Ikakawia kawia kidogo. Polisi anasema bado ataua wengine. I don't know if you guys will remember that. Kuna huyo lady wa Red Cross alikuja akamwambia police officers nini nini mnaturushia tear gas na sisi hata sisi wenyewe. Au police officers nakwambia wengine walikuwa wameumia kupigwa mamawe hivi hivi. Wanasaidiwa na huyo msichana. Unaona hii side ya City Hall?
Gai.
Ukipita tu hivi KICC, walikuwa wanapigwa mamawe na huyo msichana alikuwa pale, alikuwa anawasaidia.
Polisi walikuwa wanapigwa mawe.
Alikuwa anasaidia ma police officer. The same same police officers wenye alikuja huku anamwambia eti tutaua wengine.
Gai.
Aje sasa? Mpaka huyo dem sasa aliisha kabisa. You see? Dem kwanza aliisha kabisa. So mimi hiyo mambo na magoons au watu kwanza Mombasa it was worst.
Gai.
There are people who are paid.
Najua Mombasa walichoma mpaka gari wewe.
And walikuwa wanataka kuibia huo jamaa. Si unakumbuka kuna story ya huo
Yeah, there's somebody alitrend.
Mmoja alitoka mpaka akasimama kwa nini yake.
Unajua ile place ni wapi?
na bunduki na pistol, because that person had the right.
Guy.
Mimi wallahi ningekuwa mimi, haki ya watu ningewapiga risasi.
Yeah,
Why do you have to?
Kuna lazima u defend. Hiyo iko allowed.
Imagine umepiga, imagine Ivano saizi umeng'ang'ana umeng'ang'ana umeng'ang'ana, umefungua, tuseme umefungua biashara yako pale kaduka. Maandamano imetokea.
Maybe umechukua loan.
Umefunga na umechukua loan, umefungua biashara.
That was a big shock bana.
Umechukua loan, umefungua biashara. Maandamano imetokea. Ukaamua aje? Wacha nifunge biashara. Leo watu wanaenda maandamano, mimi pia let me just participate. Sitaki hata mimi maisha ni ngumu, imenichapa. Nitoke nje. Unatoka nje, kumbe hao watu wanakuja kukuibia. Wewe ukuja kwako sasa hiyo umerudi upate na uko na bunduki, my friend. Na umekuja unapata watu wanaingia kwa nini yako.
Alafu security yako na kakiboko.
Eh?
Uliona security wako?
Mimi what do I do bana? What do I do? You are protecting. Hii hata kwa nini kwa constitution ya Kenya wanasema piga risasi ya kichwa.
Defending, self defense. It is allowed. It is allowed.
Piga ndonga hapa ya kichwa.
Alafu
Hiyo ni mchezo. You can't do that.
history ya Kware, by the ile side ingine kuna mahali especially pale kwa reli inakuanga na
Oh, nini yangu
imejaa.
Hii story ni tamu bwana na. Hebu kwanza.
Hiyo side ya Kware huko ukienda Njenga kuna reli pale. Na historia ya hiyo place ni kuwa kumekuwa na activities kama watu kuporwa. There's a time hata watu walikuwa wanasema kupita hapo ni deadly na ilikuwanga for real. Sometimes sio safe upite pite majioni jio. So me I think some of the bodies zenye ziko huko zinaweza kuwa result of huko kwa reli ile specific.
I disagree with you.
No, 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 no.
No, no, no.
Mtu hawezi pata hiyo time yote ya kupaki hiyo kitu venye amepakiwa na katikati hiyo kitu.
Hao ni watu maybe walifungiwa mahali.
Sasa inaweza kuwa mtu anaweza pita haraka haraka. Vizuri packaging. Washaona chakula hata kitaka kugaua, lazima iende mahali wa pack.
I disagree with you.
This is like, unaona this one, let me give you a good example. Now nataka niuze, nataka kuuza chakula. Let me use this one. Hii chakula lazima ni kuna mahali nitakaa chini nikapaka. Ndio nikikuja hapo pale nauza, nazipanga panga tu hivi. So hapo watu walikaa tu mahali, walikuwa tu a certain house, wakapiga hii shughuli yao vizuri, wakapaki hizi vitu as a means of disposal, wakakimbia wapi? Kwa dumping site, wakazimwaga tu vizuri. But I still remain na, bado nasema hivi, there are people who collided ama colluded na inaweza kuwa ni the area people within the site hapo pale watu wanafanya
Yeah. Wenye wana manage hiyo dump yard.
because kila dump lazima ikuwe na like huwezi kuja tu ukuje tu alafu unaanza sasa kuweka nini.
Kuna rules, huwezi ingia kwa wenyewe.
Hapana, mimi hata sitakukubalia.
Ile kitu inafanya Wakenya wakasirike ni hii police station ndio hiyo hapo.
Yeah, very few meters.
Imagine.
Imagine ukiwa polisi unaona dump yard.
Imagine. Alafu yani hizo mili zingeozea hapo. Hizo mili zingeozea hapo yani hata yani hii kitu hata haieleweki. Haieleweki kabisa.
The only thing sasa tunazoongeza ni prayers. Watu washikane na mapasta sasa hivi unajua tumebaki na pasta kidogo.
Eh?
Juu hata Pasta Kanyari leo nimeona video yake akiingiza ingiza mchana mkono kwa sehemu nyeti.
Eh. Pastor mgani?
Pasta Kanyari, sasa unajua hatuna pasta hata.
Si ulisemanga
Leo nimeona video.
Ah, Pastor Kanyari na yeye wachana na yeye.
is a content creator.
Unajua mimi aki walai.
Cha ukweli. Akifanya nini?
Anaingiza ingiza mkono. Hapo na
Mimi niliona alikuwa live akiwa mlevi yake nilishtuka.
na sasa kuna msichana alikuja hapo wakaribu. So hata prayers nimebaki tu na komanda.
Eh. Guy.
Komanda kidogo kazi yake
Komanda akuja tutengenezee manyimbo tu. Zakayo sijui nini
Ah,
inaonekana
kushuka.
mi napenda Komanda.
Komanda tuende na
Komanda ako sawa, lakini Pastor Kanyari ai wachana na yeye.
wewe video jana usiku.
Ilikuwa roho.
Ay, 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 ay.
Video ya ukweli.
We ni video.
very organic.
Alisikia mautamu.
Unaona hivi?
Eh.
Mkono yakuja hivi sasa anapitisha pitisha hivi wote, anaambia wacha, wacha.
Jesus.
Guy.
We, unajua mimi nilidhani ni joke.
Eh?
Yeah.
Eh.
Wacha nikaekae chini nikaanza kuizoom.
Ukaiverify.
Nakwambia huyo dem ni kama pia alikuwa amepewa pombe.
Walikuwa kwa TikTok live.
Huyo dem ni kama alikuwa amepewa pombe. Nimeona watu wameanza kusema hapana, huyu hapana.
Jesus.
Na imagine Sunday akinyege ni mbaya.
Pastor hapana. Eh. Ama ni hizi lion zenye alitumiwa na Roso.
Twende nalo. We.
Ebu goja.
Wala sikudanganyi. Hiyo video
Tangu atumiwe hizi lion. Na ni pastor mgani huyo kila saa tap tap the screen send the lion. Na bado hujua ako na TV yake.
alisema sadaka ingizi.
Amehost watu controversial kama ule jamaa wa Germany.
Eh, eh, Choku anaitwa Choku.
Na zile vitu wanaongea,
Eh.
Lakini hii umejua hii nayo ilitushika.
ina raise questions.
Eh.
Mimi hadi walai I was like Hii Kenya inatufaa tu maombi.
Eh.
Kwenda kuangalia angalia hapa mapasta wote. Nikakutana na Kanyari akiwa anafanya ile maneno. Mkono ina enjoy.
Mi nilishtuka time yenye nilimuona akiwa nini.
Nikasikia ndio maana watu walikuwa wameanza hapo comment section. Eti ndio maana bibi yake alimwacha.
Ile Betty Bayo.
Nilikuwa nasikia eti ndio maana bibi yake alimwacha.
Bibi yake inasemekana alikuwa, yani Kanyari alikuwa anaenda one time shot.
Hapana, hiyo Kanyari ndiye alituambia. Unajua nowadays it is not easy.
Ni Kanyari alisema.
It is not easy to trust Kanyari.
Yeah.
Sasa ni ngumu sana kutrust Kanyari walai. But let's hope for the best, hii country maisha ikuwe poa because we saizi ni kungori, ni kungori.
Ni ukweli by the way.
We only need prayers because we mali imefika.
Ni maombi.
Tunaweza kaa hapa kidogo kidogo, mambo tena imefanyika hii Kenya. Hii Kenya.
Huku Kenya kumekuwa na drama mingi by the way.
Hakuwezi kosa news. Itakaa by saa 2 kutokea news ingine.
Kwanza kesho, unajua today tulikuwa na hiyo maandamano ya watu wa Uber.
Ujue kesho watakufa, kuna wenye watanini.
Unajua sasa tunaenda kulala, kuna watu kesho tutawaacha, wanatuacha yani.
Ni ukweli yake.
It is possibility because much as when people get angry, ushaambiwa ukikasirika vitu haziendagi poa.
Ni ukweli.
Let's keep on praying, tuombe watu.
Haki tuombee nchi yetu ya Kenya manzi. We, hii kitu yenye inaendelea.
My friend, ushaifika mpaka unatamani kutoka Kenya kwanza utarudi baadaye.
Wacha tu.
Mimi nilifika hiyo point.
Mimi naona ni kama ni drama, ni kama ni video. We unacheza na hiyo mili, hiyo mili ni mingi. Sasa ni ile watu wa media wanadanganya.
Mimi hata watu watatu, hata watu watatu tu.
That's the problem. Ndio maana wanafukuzwa huko.
Ndio maana wanafukuzwa.
Hata watu watatu tu akikatwa hivi. Let me tell you now this, eh. They are not, inaweza kuwa it is not only the dumping site moja. There are other dumping site this incident walikuwa na mwaga huko.
Ziko na siri.
Mwenyewe ni research muone.
Uliona tweet ya Miguna Miguna? Ile 400.
400, 400. Hey.
Kumaanisha there is a lot hatujui.
Na ujua huyo anajua juu kitu yenye anasema it is what is happening.
Yeah. Kumaanisha something happened.
Mimi that's why nimesema if possible watu kuja na hiyo app yenye watu waenda post huko, watu wote walipotea, ndio walipotea, waliwahi potea na hawajaipatikana mpaka leo. Aki disposal, kuna vitu hufai kucheza nayo.
Ni ukweli by the way.
Wakati life yako ikuwe tamu. Mimi hata kufanya kazi kwa government ni ngumu.
Sana. Ai sana.
Juu sasa kuna vitu kama hizi unaweza kupata wakwambie ifunika ama ufungue. Sasa. Wewe sasa nikuulize, wewe ndio head wa nini?
Unazimika.
Wa nini NIS. Wakwambie why didn't you prevent the incident? Utasema nini?
Si uliona after parliament kuatakiwa ni nini lilifanyika?
Utasema nini?
The deputy president si aliaccuse NSI, yani kina Noordin Haji. Alafu utafanya nini?
Utafanya nini? Sometimes hauko hata aware what was happening.
Hata hujui ni nini, unaambiwa wewe ndio ulisababisha.
Alafu mnaona vile watu hii incidents ilikuwa hivi, huyo mwingine ana resign, sitaki kumtaja, alafu hii incident hii side ingine ina happen. So akaambiwa alikuwa ana resign, anajua kitu. Unajua jana walikuwa na, unajua kwa nini uli resign? Ambia watu ukweli. Eh? Eh? Haikuwa rahisi.
Mungu nguvu.
So guys, acheni tumalizie hapo.
Sa imefika point, imefika, sikia Ivano, imefika point watu wanafaa kuimba national anthem kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jota kwanza kuna watu wa government saizi, enda waambie wakuimbie national anthem. Na mimi sikudanganyi. Unaona watu wote, enda tu wapange hiyo line au ma MP wako. Utacheka mpaka ukufe.
Guy.
National anthem ni ngumu guys. Venye pia ni ngumu kwao au kumanage hii situation ya Kenya. We are hoping for the best. Wacha watu waendelee kufanya nini investigation. Tumekuwa huko. If you guys mlikuwa mnatu watch, tumekuwa huko live Kware. We are hoping to see tomorrow ni date 5, si ndio?
Yeah.
Wacha tu.
16.
Ay, ay, ay.
No, nimesema date 5.
17 August.
Nilifaa kusema day 5.
Oh, day 5.
Oh,
The fifth day.
Eh,
The fifth day ya kuenda kuhakikisha kwamba watu watakuwa wanapiga. Lakini pia tutakuwa kwa ground huku. Unajua kesho ndio zile siku kuu watu wanapanga kuenda kufanya maandamano. Have you seen exactly the posters zimekuwa zikicirculate?
Sijaona.
Ziko mingi huko online. Occupy, watu wana occupy tu matowns.
Eh.
Like kesho occupy Mombasa sijui occupy wapi, occupy wapi.
Aki mimi nakuanga kaoga. Mi vile nimekula teargas siwezi taka kutoka tena.
Ilikuwa mwisho wapi?
Eh? Ai, pale jana si teargas zilikuwa zinarushwa hata huwezi ona mbele.
But hiyo ni kidogo. But hii ni kidogo. Me I'm used to this. Kwanza during maandamano.
We? Mi unajua mimi ni msichana we, achaneni na mimi.
Kuna ile tear gas inaanguka mbele yako before utoke, ile moshi ishafunika njia.
Hata huwezi ona mbele.
Ukitoka hapo unasikia vizuri.
Kwanza kuwa umenona haki.
Eh,
Ukuwe kama nani? Kama Unajua mtu kama Kinuthia akipatikana mahali kama hapa hawezi toka mbio ama Pritty Vishy.
Ah, Kinuthia na yeye hawezi tokelezea kwa nini? Huyo hata
Eh, hata maandamano ulimuona kweli?
Hawezi tokelezea.
Ya na nini ana reject akiwa tu ndani ya nyumba. Reject.
Eh.
So guys, wacha tuongoje to hope for the best. I was your favorite host, Edgar Odhiambo, freelance journalist. Tumepiga story na that is anaitwa nani?
Caleb 254.
Caleb 254, mnaweza kufika pale pia msubscribe to Caleb 254. Tumekuwa na Ivano. Na sasa we are going, tunaenda kukula nini? Ugali samaki, si ndio?
Naenda kuwapikia, guys.
Samaki. Ua. Tunaenda kutupikia.
Eh.
Yeah, so wacha tupige pige safari, safari.
So guys, bye bye for now. Bye.